Naam, wapenzi wa soka, ambapo taarifa mapema leo asubuhi imefika katika masikio na macho ya wapenzi wa soka hapa Afrika ya Kusini kwamba wale mabingwa mara tatu mfululizo Young Africa wanarejea tena katika ardhi hii ya hayati Nelson Rolihlahla Madiba Mandela ili kucheza mtanange dhidi ya marafiki wao. Tunasema hawa si wengine ni Amakhosi Amahle. Unajua nani hao? Ndio Kaizer Chiefs kwa jina lingine katika golden yellow na black. Yanga wataingia hapa kucheza mechi hiyo tarehe 28 ya mwezi huu wa Julai mwaka huu wa 2024 katika uwanja wa Toyota hapo Bloemfontein, Free State. Ni baridi kidogo sababu hata kama leo hapa tunazungumza tuko tuna temperature takribani 7 hivi, kuna baridi na huko Free State na hakika ni baridi zaidi. Watu wengi wakitaka kuangalia Nasreddine Nabi baada kuanzia 2021 mpaka 2023 alipokuwa na Yanga, sasa atakuwa katika benchi la ya hawa Kaizer Chiefs. Itakuwaje siku hiyo? Huku upande wa Yanga inajulikana kabisa watu wengi wanataka kuwaona kina Dube. Dube naye anawasili hapa kwa mara nyingine. Kumbuka alishawahi kukipiga hapa katika timu ya Aboyelo Minyona Pezulu, yani Mamelodi Sundowns. Alipita hapo Dube huyo. The killing, the smiling killer. Lakini pia watu wanataka kumuona Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka atafanya nini akiwa katika njano na kijani. Na mengi wengi wanataraji kuyaona kwa sababu hata pia Aziz Ki hapo awali alikuwa akizungumza na watu walitaraji angeweza kufika Yanga katika michuano mingine ya Premier ambayo inafanyika Mbombela kuanzia tarehe 20 mpaka 27, michuano ya Premier, waziri wa jimbo la Mpumalanga. Lakini Yanga bado ilikuwa haijaeleza kwamba kuidhinisha kwamba watashiriki au la. Timu zingine ni Moroka Swallows ambayo tayari imeshauza hisa zake na sasa hivi imenunuliwa na timu ile Marumo Gallants. Unakumbuka Marumo Gallants eh? Walicheza na Yanga kombe la shirikisho, unakumbuka walipiga mtanange huko Rustenburg na baadaye jijini Dar es Salaam. Nafikiri haya yote tutaweka pembeni, lakini macho masikio yameelekezwa sana huko Bloemfontein katika hiyo Toyota Cup. Ni michuano ambayo udhamini wa Toyota umepelekwa katika timu ya Kaizer Chiefs na utakuwepo katika michuano hii kwa misimu mitatu mfululizo. Nini hasa kitakuwa na mfumo itafuata. Wengi wanataka kuangalia baada ya Nasreddine Nabi kuwepo Tanzania, na huku upande mwingine Gamondi aliyekuwepo hapa anakuja na Yanga, lakini Simba nao wana Fadlu Davids ambaye hapa alikuwa ni kocha wa Maritzburg United, ameipeleka timu hiyo katika makombe mara 9 akiwa ameshinda mara 4, mara 3 akiwa ametoa sare, yani zile dakika 120, baadaye kwenye penalty huwa hazihesabiki sana, na akapoteza 2. Lakini pia ilibakia kidogo aingie katika kombe la shirikisho akibakiza pointi 4 tu na hawa hao Maritzburg United. Na mwaka wa 2019 alikuwa kocha msaidizi wa Orlando Pirates. Kwa hiyo ni kocha ambaye wengi wamekuwa wakimzungumzia hapa Afrika Kusini. Watu wote sasa wanataka kuona, wanajua kabisa ligi ya Tanzania sasa inagusa. Na pia ukiangalia Wayne Sandilands, goalkeeper coach wa Simba, huyu alikuwa Orlando Pirates. Hawa wote inaonekana ni timu ya jopo la wataalam ambao wanaweza kunogesha na kuongeza udambwi dambwi ndani ya soka la Tanzania. Na imani kabisa hii imeleta taswira kiasi kwamba Waafrika Kusini na Tanzania umoja, ushirikiano unazidi kuimarika kupitia michezo. Sina mengi, kumbuka pia Mamelodi Sundowns kocha wake Rulani Mokwena aliyekuwa kocha tunasema ameondoka, na hivi sasa Steve Komphela ndiye yuko na timu huko Austria, wakati hawa Kaizer Chiefs wao wako kule Uturuki, watateremka hapa kucheza na hao Yanga. Mengi zaidi tutaendelea kujuzana. Asante na salute.